Namna ilivyotoa fedha kwa mwaka uliopita, lakini sasa tunataka kuangalia umuhimu wa sensa inavyoweza kuifanya serikali na wadau wengine kupanga bajeti sahihi haswa kwenye sekta ya afya kwa akina mama na watoto.
Nikushukuru sana kwa swali zuri, na wewe kama mwandishi wa habari mara nyingi unashiriki kwenye ziara mbalimbali za viongozi, na tumekutana na changamoto hizo za wananchi, uhitaji wa madawa. Na hii inatokana na sensa ya mwaka 2012 kwa sababu watu hawakujiandikisha. Kwa hiyo idadi ya watu serikalini inaonekana ni ndogo kuliko uhalisia ulivyo sasa hivi, na ndio maana sasa tunahamasisha wananchi wetu wajitokeze kujiandikisha ili tubadilishe sasa sura ya hali iliyopo ya sasa hivi wa ukosefu wa baadhi ya huduma mbalimbali katika sekta ya afya. Lakini hata hivyo umeshuhudia na kuona kwamba katika eneo hili la Lindi mjini tumejenga vituo vya afya, lakini tumejenga zahanati nyingi maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kupata huduma ya afya. Nina hakika sensa itakapokamilika serikali itatuhudumia vizuri kutokana na uhitaji uliopo katika eneo husika kwa idadi ya wananchi katika eneo husika.
Tumeona sera ya afya ambavyo inaonyesha kwamba akina mama wajawazito wanatakiwa kutibiwa bure, lakini pia watoto wachanga. Sasa tukihusianisha na hili zoezi la sensa ya watu na makazi, ni kwa namna gani sasa takwimu zinaweza kuainisha mahitaji halisi ya watoto na akina mama katika sekta ya afya?
Ni kweli katika sera ya afya mama mjamzito anapata huduma bure, lakini hata mtoto anapata huduma bure kuanzia siku anazaliwa mpaka miaka 5. Lakini bado ninarejea kwa sensa ya mwaka 2012. Hawa wanaopata tiba sasa hivi wakaambiwa kanunue dawa, anakula huduma ya mtu mwingine ambaye alijiandikisha mwaka 2012. Na ndio maana tunaendelea kuhamasisha watu wajitokeze, wajiandikishe ili serikali sasa iwe na takwimu halisi ya watu na makazi katika eneo hili la Lindi mjini, tuweze kupata huduma hiyo bure ambayo unaisema.
Sawa.